Tumeihama Qur'an. Watoto leo hawahifadhishwi Qur'an. Nisomee aya fulani fulani, mtoto anakuwa ghabiyun au jahilun wa aya hizo. Lakini niimbie nyimbo moja ya artist fulani wa Bongo Flava, anakuambia na sio hiyo tu, na hifadhi ile iliyokuwa imepanda chati mwaka 2001. Unaijua hiyo? Ala, sijui. Niimbie taarabu fulani fulani, anatoka anakuimbia na wewe umekuwa munsajima, unaona ah, mwanangu ana akili huyu, nyimbo ya 2003 mpaka leo anayo kichwani. Ana akili huyu, hiki kichwa hiki kichwa kweli kweli hiki. Sio unamkamata unasema hiki kichwa hiki, kwa sababu kimehifadhi taarab, kimehifadhi bongo flavor, kimehifadhi malakuti, vitu vyote vya ulimwengu. Lakini Qur'an abadan. Qur'ani tumeisahau. Kama tumeisahau Qur'ani, maana yake tumeisahau dhikri. Nasikiliza natija yake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Waman a'rada an dhikri, mwenye kusahau akaipa mgongo Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, atakuwa na maisha ya dhiki hapa ulimwenguni. Dhiki hiyo anaijua Mwenyezi Mungu. Hata kama unacho unaona hujatosheka bado, wala hakikufai kwa chochote, na hali mbaya iko pale pale, na kudhulumu bado kuko pale pale, na kuhaha katika ulimwengu kuko pale pale. Unakwenda mbio, hujulikani unakwenda mbio kwa kitu gani. Ya Rab, kwa sababu umesahau dhikrillah, umesahau dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesahau. Mal faqra akhsha alaykum, siogopi ufukara kwenu, walakin akhsha an tubsata alaykum ad-dunya. Hii dunia hii mbaya hii ikishakunjuliwa mbele yenu, ndicho ninachokiogopea, ndicho ninachokiogopea. Kama ilivyofunguliwa kwa waliopita, nao ikawa mtihani kwao. Hey, dunia mtihani mkubwa. Dunia Mwenyezi Mungu kaifanya ni moja katika adhabu zake. Anasema yabna adam in lam tarda bima qasamtuhu lak fabi'izzati wa jalali la usallitanna alayka ad-dunya. Hakusema Mwenyezi Mungu nitakutesa. Sema ikiwa ukoridhika na kile nilichokupa, na apa kwa nguvu zangu zote nitakusalitishia dunia. Hakusema nitakutesa, hakusema nitakutia jahannam, hakusema nitakutia jahim au saqar, wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. La, mateso yake makubwa nitakuachia dunia. Huu mpira unikurushie wewe dunia, haya nione ufanye nini. La usallitanna alayka dunya, nitakusalitishia dunia. Tarkudu fiha rakda alwahshi fil barriya la yanaluka fiha illa ma qasamtuhu lak. Unakwenda mbio kama mnyama porini anavyokwenda mbio, anatafuta ajulikana anatafuta nini, na huna utakachokipata isipokuwa kile nilichokuwekea mimi kwamba utapata, lakini alimradi itakutesa dunia. Ad-dunya idha ainaat naat, dunia hiyo ikiiva ujue inaomboleza. Dunia ikiiva inaomboleza, kwa maana kwamba ukiona dunia ndo imeiva, imekuwa vizuri kwako, imeiva, bado kula tu, ujue baada muda mchache kuna mambo yatatokea mpaka watu wataomboleza. Au idha halat au halat, au ikianza dunia kukupa sura ikaanza kuwa tamu, mambo yake yakawa mazuri yote, ujue ndo mitelezo inaanza kuwa mingi. Au idha jalat au jalat, au ikianza kutukuka mbele yako dunia, ujue kwamba haraka haraka sasa siku zako zinahesabiwa. Kam min malakin wudi'at lahu alamat falamma ala mat. Ni wangapi waliowekewa boda na mistari kwamba mpaka hapa wewe ufike, Alipochupa mipaka ile amekufa, hayupo tena, dunia kaiacha vile vile. Na Mwenyezi Mungu siku ya kufa atakuuliza, ya abdi, pupa zako zote za dunia leo umekuja, ajamaata dunia ami dunia jamaatka, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Atarakta dunia ami dunia tarakatka, je, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Nani kamwacha mwenzake? Wenzetu wameondoka na sisi tuko hapa. Kanu kama kunna au kuntum kama kanu wasatakunu kama kanu, walikuwa kama hivi sisi na wao, na sisi tutakuwa kama vile wao walivyo sasa hivi. Wao hawapo tena na sisi tupo, lakini kuna wakati tutakuwa hatupo tena katika ulimwengu, kwa sababu maisha ya dunia ni kama maji tu. Msikilize Mwenyezi Mungu katika Suratu Yunus anasema nini kuhusu uhai wa dunia? Innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu lardi mimma yakulu nnasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alayha ataha amruna laylan au nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Inama mathalu lhayati dunya, hakika mfano wa uhai wa dunia ambao tunaishi, kama ni kama maji, anzalnahu minas sama, tumeyashusha kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatu lardhi, ikachanganyika na mimea ya ardhini, mimma yakulu nnas, wanachokula watu, wal an'ami, na mimea, hata na wanyama, hata idha akhadhat lardu zukhrufaha, mpaka ardhi ilivyojipamba kwa maji ikawa kijani kibichi, azayanat, ikajipamba ikawa inapendeza, ukipita unaona green, ukipita huku unaona kijani kibichi, ikawa inapendeza. Wadhanna ahluha, sasa watu wake wakadhani, annahum qadiruna alaiha, kwamba sasa ndo wakati wa kuvuna, sasa ndo wakati wa kuitumia vizuri. Ataha amruna lailan au nahar, inakuja amri yetu au adhabu usiku au mchana. Fajaalnaha hasidan, inavunwa yote na amri ya Mwenyezi Mungu. Kaan lam taghna bil ams, mfano wake ni kwamba hata mtu anakuwa mtu mzima, anakuwa kijana mwenye nguvu, pale anapojiona kwamba sasa amemiliki dunia kwa mikono yake, Israeli anakuja anatoa roho yake, anakuwa kana kwamba hakuwepo katika ulimwengu. Ndo dunia maana yake. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Anasema mali na watoto ni zinatul hayati dunya, na mfano huu wa dunia ni kama maji. Tena katika Suratul Kahf, katika Suratul Kahf ni mfano kama ule tuliopiga katika sura tu. Basi ndugu zanguni, ra'su kulli khatia hubu dunia. Ukiona makosa yote tunayoyatenda, basi yanatokana na mapenzi makubwa tuliokuwa nayo ya dunia. Sasa la kufanya ni kuipa mgongo dunia, ukaitumia palipokuwa na manfaa ya akhira, kwa sababu ad-dunya darun liman la dara lahu, dunia ni nyumba kwa asokuwa na nyumba. Wa dunya malun liman la mala lahu, na dunia ni pesa kwa asokuwa na pesa. Walaha yajma'u man la aqla lahu, na huikusanya asozingatia katika akili yake. Wa biha yafrahu man la yaqina lahu, Na huwa anaifurahia dunia kuja kwake yule asokuwa na imani thabit katika moyo wake. Lakini mwenye kujua dunia kwamba ni mtihani mzito kwake, akiona inampasura, inakuja vizuri, inakuwa smooth kwake yeye, pale huanza kusema sasa, a'udhu billah, ya Rabbi unanipa mitihani. Kila neema ikija kwake ndo anaona hapa sasa mitihani inazidi inazidi. Asemi alhamdulillah, Mungu unanipenda, siku hizi umenifungulia mambo yangu, mambo yangu super, mambo yangu kadha. Akatoa kauli za kuona wengine wote wapumbavu na kejeli kwamba mnaona mie sasa hivi nimekuwa fulani, nilikuwa nani mie, sasa hivi dunia imenipa uso, mwenzenu si mwenzenu tena, wala sifai kuishi katika vijumba hivi vyenu hapa, mie sasa hivi wa kuishi kule, kana kwamba kule na kuona mbali kule huko kule, basi akhira ujue, sio hapa ulimwenguni. Ujue kwamba dunia inapokuwa nzuri kwako, Imam Shafi ana mfano wake, anasema alyaumu yauman, siku ziko mbili tu, yaumun laka wa yaumun alaik, siku moja ya kwako, siku moja juu yako, siku moja ya kwako, siku moja juu yako. Yani kuna siku ya furaha na siku ya huzuni. Fa idha kana lak, ikiwa siku ya furaha, fala tabtar, usioneshe kibri. Wa idha kana alaik, ikiwa siku ya huzuni, fala tadjar, usionyeshe babaiko. Sasa ndo dunia inavyofanya, iko siku ya furaha, iko siku ya huzuni. Siku ya furaha usichukue muhogo ukaupiga ukao una dribble kama mpira, kwa kuwa umefurahi, umeneemeka, unafanya israfu, au unarukaruka juu ya keki, au unatupa chakula, au unakusanya, unapita kila mahali unakusanya. Leo bwana, Ramadhani itanitambua kuanzia alfajiri sijanywa chai, kahawa yangu sijanywa, mchana chakula changu na usiku. Kwa hiyo ninachanganya chote, kahawa itakuwepo, chai yangu itakuwepo, lunch yangu itakuwepo, na we utakula kidogo, vilivyobaki unatupa, na wenzako wanalala njaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunajulishwa mapema. Anasema mshairi mmoja, la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi hiya al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la takfiha la tarkunanna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha waljaru ahmadu warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la takfiha. Anasema hakuna kitu kama nafsi kutosheka. An-nafsu tajza, nafsi inababaika, an takuna faqira, kuwa fukara. Walfaqru khairun, na huenda ikawa ufukara ni bora, min ghina, kuliko utajiri, yutghiha, ambao utamweka mahala pabaya kesho siku ya Kiyama. Lakini wewe ukisikia kwamba utajiri utakuweka pabaya, unasema bora utajiri wa kuniweka pabaya kuliko huu maskini nilionao hapa ulimwenguni. Usema ya Rab, nipe utajiri hata kama utanipeleka motoni, nipe hivyo hivyo, hata kama utanitesa mie, lakini ingalau ni ukate waya hapa ulimwenguni. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina nufus, na utajiri wa nyoyo, hiya alkafa, hiyo ndo inatosha. Fa in abat, Ikiwa hakuna utajiri wa moyo, fajamiu ma fil ardi la takfia, hata upate mali zote wanazozimiliki watu wa ulimwenguni bado zitakuwa hazija kutosha. Lau kana libni adama wadiyani min adh-dhahabi, hadithi ya Mtume, angalikuwa mwanadamu ana milima miwili ya dhahabu au majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, labtagha lahuma thalithan, angeomba apewe watatu. Mbili zile zisingemtosha, angeomba na nyingine ya tatu. Nani katika watu mnaowajua wana mamali na mapesa alokaa nyumbani kwake akasema sasa hivi nakula pesa zangu tu basi, tena kutafuta pesa? Bali hata vibiashara vidogo vidogo wanavyovifanya watu na yeye ataviingilia vile vile avifanye, kwa sababu bado hajashiba na mali yake, pesa bado anahitaji. Kila mmoja anasema ithnani la yashbaani, wawili hawashibi, talibu malin wa talibu ilm, mwenye kutafuta pesa na mwenye kutafuta elimu, hawa wawili hawashibi hawa. Mtafutaji elimu akikuona na kitabu kidogo, hebu nione kidogo, atafungua na asome, kikimpendeza na kichukua. Na mwenye kutafuta pesa vile vile ataambiwa leo bwana, kuna biashara gani hatujaingilia. Akisikia kuna watu wanauza kitu fulani fulani cha ajabu ajabu, na atajaribu. Hali hii kwa sababu dunia tumeiweka mbele. Sasa na mambo mengine sasa hapo hapo kwamba dunia mtu kaiweka mbele kiasi hicho na Mungu kamsahau kwa kiasi kikubwa. Angalau dunia kaiweka kama alivyoiweka na Mungu anamtambua vilivyo, kwa sababu sio kila tajiri ni khabith, wala sio kila mali mwenye mali ni khabith, bali inaweza kuwa ni wasila miongoni mwa wasailu da'wa, wasail za kupeleka dini mbele. Ndio maana Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli. Tunawapa hongera wale ambao wao wana uwezo na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kupeleka dini mbele kwa uwezo waliowapa Mwenyezi Mungu. Wanajali maslaha ya ummati Muhammad, ndugu zao Waislamu kila uchao. Hawa Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki tena na tena na tena mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua roho zao salimin. Tunawaombea Jannatul Firdaus wa riyadhiha, kwa sababu wanapeleka umma. Leo wanatoa zawadi kwa watoto wa Kiislamu ambao wanasoma Qur'an, wamehifadhi Qur'an juzu 30. Anatoa zawadi nono kwa mwenye kuhifadhi Qur'an. Kama sisi hatuna mali ya kumpa, yeye katoa mali kumpa, tunamwombea dua. Au leo anajenga madaris watoto wanasoma, au anajenga mustashfa watoto wanapata ilaji, au anajenga misikiti watu wanasali, au anasaidia umma kupeleka jihad na dawa fi sabilillah. Barakallahu fihim, Mungu awabariki kulluhum ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, hali hii ya kupenda dunia itatupeleka mahala pabaya kama hatutotumia akili zetu. Tumuombe Mungu. Wapo wanafunzi wameleta maombi yao, waombewe dua kwa sababu mtihani uko mbele ya macho yao. Baada ya muda watafanya mitihani. Wamenisisitiza kwamba tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awajalie minal faizi. Na wapo watu wengi wameleta maombi yao ya dua, lakini katika dua zetu ambazo tunaomba bil akhasi kuna dua special ambayo tunamwombea Sheikh Nasor Bachu ambaye kwa muda mrefu hatuko pamoja naye katika nyanja za da'wa au katika manabiri da'wa. Yeye alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu azidi kumpe shifa, Mwenyezi Mungu amponye, amjalie apate na yeye nafasi ya kukaa katika kiti chake na membari yake kama ilivyokuwa ada yake. Japokuwa sasa hivi kwa kwamba Mwenyezi Mungu zile thawabu zake zote alizokuwa anazifanya Mwenyezi Mungu anamwandikia kana kwamba anatoa dawa. Limaradhin asabahu, kwa sababu ya maradhi yalomkalisha chini, au kana musafiran, au akasafiri, basi kataba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu humwandikia yale ambayo ma kana yaamaluhu sahihan muqima, yale alikuwa akiyafanya mzima au yupo hakusafiri, Mungu anamwandikia. Kwa hiyo Sheikh Nasor Bachu Mungu anamwandikia zile thawabu zake zote alizokuwa akizifanya wakati yeye ni mzima akitoa dawa, hata kama hatoi yuko nyumbani kwake. Sisi tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kumpa shifa na ajil, na baada ya muda mchache arudi katika viwanja vya dawa na Waislamu wapate faida kutokamana na kazi yake kubwa ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya.
Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliokuwa hapa maghafurin, tuondoke hapa maghafurin. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan wa ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.